Majini kutoka baharini wanamgombania Maguru, Halima atapatani mapenzi jamaa. Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Umefanyaje Halima? Mbona nalia?
Yaani hata sijui ana tatizo gani kwa kweli. Yaani kama mimi nishaanza kuchoka. Yaani haya maisha nishaanza kuchoka.
Utakuwa umempiga mibao wewe.
Mimi nimpiga mibao nipate faida gani? Eh? Yaani kitu ambacho mimi nakaa hapa nakifikiria kabisa nikwambie tu mke wangu. Tunaenda kuingia kwenye shimo. Na shimo ambalo tunaenda kuingia sidhani kabisa kama kuna mtu atatutoa. Tutakuja kuaibika. Hey, kwa sababu ni ujinga, yaani ni ujinga kwa sababu haiwezekani eti sisi watu wazima tukae na Halima tumwambie kwamba eti oya unaumwa majini ili upone unatakiwa uende ukafanye mapenzi na mwanaume.
Taongea yote lakini nabaki pale pale akalale naye. Kama wewe umeshindwa kumwambia, nitamwambia mimi hapa. Wewe unampenda Halima umpendi?
Wewe na umechanganyikiwa wewe. Hivyo kwa akili yako timamu kabisa, mimi kabisa sayumwe. Nikubali kabisa kwamba mganga amesema nenda mkafanye nini? Mkafanye mapenzi na lile maguru. Ng'ombe wewe. Mimi sikubali. Tena nikwambie kitu. Katika kitu ambacho mimi jana nilikuwa nakifikiria nikasema huu sijui mganga ni mnase kibao cha pua. Sawa? Ni mpumbavu kwa sababu haiwezekani auzungumzie masuala eti ya kuzini, uzinifu. Kwa mdogo wangu mimi nimemtunza kwa miaka yote. Jinsi eti kaka kajini nani nini? Salimia sio Samira. Usera huo.
Sikiliza, ni hivi. Baba hapa naenda kumwambia akalale naye.
Hey, tena ukisubutu nikwambia kabisa katika kitu ambacho ukisubutu na kuchinja. I swear to God nakuchinja. Tena sikuchinji hapa na kuchinja kama nguruwe kwa huko. Umwambie nini?
Kwa sababu wewe unachofanya hapo unafanya ndio dada yako unampenda, hata mimi nampenda, ni wifi yangu. Mimi naenda kumwambia tu Samira, nenda kalale naye. Kwani shida iko wapi mume wangu na wewe?
Umwambie nini?
Lakini mume wangu,
Usiniambie chochote ng'ombe wewe. Fara nini? Yaani alafu kingine. Kwani kama hawa majini wenyewe si majini? Na majini wengi wanapenda nini? Wanapenda vitu vya kunukia nukia kama perfume. Sasa humo ndani tuache kupaka kwanza perfume. Sawa? Tuende kwenye mazizi ya mang'ombe kule, mazizi ya mbuzi, tuchukue mavi ya ng'ombe, tu tunaweka kwenye mapembe, tunachoma moto. Ili mradi papa ananuka nuka ovyo ovyo vitatoka hivi chini.
Ingekuwa rahisi hapa si tungejaza kote ndani hapa tukamwaga mwaga maperfume. Eh? Wewe unamwona yule mganga mjinga eh? Sio perfume baba. Akalale na huyo sijui maguru sijui miguru, acha tu akalale naye mume wangu.
Afu wewe masuala ya kulala naye mbona umeang'ang'ania sana? Na ndio maana mimi sikukukuta bikira wewe.
Mwenzetu vipi?
Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Hebu niambie kitu gani kinakuuliza wewe?
Kwani mimi Mungu nimemkosea nini? Eh? Mungu wangu alioniumba kweli, ameniumba katika hii dunia nije kuteseka kila siku. Kila siku tu niwe napitia tu mitihani, niwe napitia misukosuko, napitia matatizo kiasi ya kwamba nisionee raha hii dunia. Kwani hii dunia ni ya nani? Eh? Sawa.
Kwani shida iko wapi?
Mke wangu mimi leo nimekutana na Halima. Halima nimekutana naye, ni sikuamini kabisa, hivi nimemtafuta kote. Yupo na mwanaume fulani hivi na tumbo halieleweki. Alafu mbaya zaidi inaniuma mimi. Inaniuma mimi. Halima nikumbuki. Halima ni juu mimi.
Hiyo ndio shida yako mume wangu. Ubishi wako ndio unasababisha yote haya yanatokea. Kwa sababu ungekuwa unanisikiliza mwanzo nilivyokuwa nakwambia tufuate masharti ya mganga, yote haya yasingetokea. Lakini kwa sababu ya ubishi wako ndio maana yanakutokea wewe. Halima asikujue wewe, asikukumbuke wewe kwamba wewe ni kakake, atasahau wote, lakini sio wewe.
Huu utakuwa ni mpango wa majini. Sasa haikuwa rahisi kukubali tu eti mtu amje kumfokoa kirahisi rahisi mdogo wangu. Haikuwa rahisi, lakini sasa hivi ndio nishashika adabu sasa.
Kwa mpango wako wewe nini?
Hapo napanga niongee tu na Maguru. Niongee na Maguru kama inawezekana tumtafute hata kwa kumbaka, yani tumshike Halima. Mwambie bofre, shemeji, mshikaji wangu, mimi nimekubali, nenda tu mkafokoane. Hata kama akifokoana poa tu, haina shida. Sasa maisha nipate tu mdogo wangu.
Kwa hiyo umekubali mume wangu?
Niache sasa. Kwani hujasikia nilichokiongea au unaongea nini? Mpumbavu nini?
Lakini mbona kama tumekumbuka shuka wakati kumekucha?
Niache basi.
Sawa, nakuacha ila utajuta.
Kwanza hata hadipo romantic. Hapa ingenibembeza ikanipiga piga hata mabusu mume wangu nalia. Najifuta mwenyewe machozi ng'ombe hivi.
Kwani kaka, tunaelekea wapi? Mbona tumezunguka wewe, hata sielewi tunapoelekea wapi.
Hadi sasa hivi mimi sijui wapi tunaelekea, ila kutokana kiza bado hakijatanda, tumwombe Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaojua wapi tuelekee.
Alafu kuhusu yule kaka mwingine vipi? Mbona ametufukuza pale? Kwani kuna kitu umemkosea?
Hapana, mimi sijamkosea kitu, sema tu yeye mwenyewe hahitaji kuongeza mzigo wowote katika chumba chake.
Saidia. Ah, aliokugonga huyu hana hata huruma, binadamu gani? Pole mwanangu, binadamu achana nao hao.
Oh, mama naumia.
Pole mwanangu, pole sana. Mungu atakusaidia, utapona.
Oh, mama naumia.
Pole mwanangu, Mungu yupo, yatakwisha.
Oh, mama naumia. Oh.
Pole sana, Mungu atakuponya. Pole sana.
Mama, nimempata nini huyo?
Mwanangu amesema amegongwa na pikipiki.
Si tushakuwa na matatizo, kwa hiyo kuna muda mwingine tunanuniana vya ovyo ovyo, tunabidi tu tuchukuliane. Sema kuna kitu nilikuwa nimewaza.
Hivi umesahau kama wewe ndio ulionifukuza huko ndani? Umeniambia toka, sijui nini, sio wewe.
Sasa si wewe tu nilikuwa naona unaongea vitu ambavyo vya kijinga jinga. Yaani unaanza kuleta upumbavu. Mimi nimekwambia vitu vya kueleweka. Wewe unaanza kuniuliza mara mbili mara mbili. Hili jambo sio jambo la kulichukulia mchezo.
Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa na akili, naongea vitu vya maana, si ndio?
Sikia. Mimi nilikuwa na wazo. Nimewaza hapa, unajua nimewazaje? Yaani kama kuna uwezekano tutoke hapa alafu twende nani? Kituo cha polisi. Twende pale tuka statement kwamba Halima ametekwa. Tusiseme ni kikundi cha magaidi. Tukisema kikundi cha magaidi watasema tuonyeshe na mabomu. Tuseme tu watu tu wamemteka mdogo wangu kwa sababu ana kashepu yule si mzuri, wanataka tukamfanyie ufukusi. Umeona? Sasa tukitoa statement vile, serikali itaingilia kati, tutamkamata yule baba mwenye kitumbo. Halima atarudi nyumbani. Au unaonaje?
Kikali baba. Yaani wewe noma kiboko. Hivi unajisaulisha kwamba mimi sina maana kwako, yaani mimi sifai kushirikishwa vitu vyako. Yaani wewe umetoka mbali huko, akili zako umezishirikisha mwenyewe ukaona hebu nimtokee huyo odo. Yaani wewe umetoka mbali huko, akili zako umezishirikisha mwenyewe ukaona hebu nimtokee huyo odo. Mpumbavu mmoja nikamshirikisha ikiwa siku zote wewe hujai kunishirikisha hata siku moja. Wewe maana si tatu wewe. Leo umekuwaje mimi odo uje unishirikishe? Mimi sitaki nishirikishe kwenye mambo yako, kamshirikishe huyo mwanamke wako huko.
Hivyo yani.
Unaiona hii sura? Sawa. Ukiona nakuja mbele yako hapa na kukushirikisha chochote, mimi
Kaka ni mbaya wewe, mpaka umenifanyia hivi.
Unajua mimi sina udugu na wewe. Hivi unafikiria nani angeweza? Mtoto mzuri kama wewe jinsi ulivyoumbika hivi.
Sasa ndio unifanyie hivi? Kaka gani wewe?
Wewe, mimi sio kaka yako. Na usipende kuniita kaka yani. Mimi sina udugu na wewe.
Kwa kitendo ulichokifanya sitokaa nikusamehe. Na kuhusu dili letu limevunjika. Pia nitakupa adhabu ambayo hautaisahau katika maisha yako.
Mimi nitalala wapi?
Wewe lala tu hapo kitandani. Mimi nitalala.
Ahadi ya jini. Ahadi ya jini.
Mambo.
Poa.
Ehe. Vipi hali yako?
Nimeamka salama ila bado shingo kanauma uma.
Wewe tena wakudeka. Yeah. Ila poa, pole bwana. Utapona.
Haya, asante.
Takaa sawa, usijali sawa.
Mambo Maguru.
Poa. Wewe mbona simu yako inapatikana ukinipigia mimi? Kuna shida gani?
Amna.
Kawaida tu, wala usijali.
Ukiwa na shida na mimi nifuate nyumbani kwetu kwa sababu unapafahamu. Sihitaji unipigie simu ovyo ovyo. Sawa?
Ulikuwa unaongea na nani?
Yaani kuna mdada ananisumbua vibaya mno. Nikimpigia mimi simpati. Ila akinipigia ananipata. Yaani ni anakera.
Ni Samira, sio?
Odi wenyewe.